Ili mabadiliko yatokee, unatakiwa kuelewa udhaifu ulionao. Ukisha kuelewa, kujua udhaifu wako, utapambana kuusogeza ule udhaifu yako mbele za Mungu ili upokee mabadiliko juu ya huo udhaifu. Kuna watu ni maskini hawajui kama ni maskini. Kuna watu wanalaana hawajui kama wanalaana. Kuna watu wanatembea wanafikiri wameshafanikiwa kimaisha. Sikia, Yakobo alikuwa ameondoka kwa babake mkwe na kila kitu. Yakobo alikuwa anatembea na vitu vyote. Ana vitu, mali anao, utajiri anao, lakini kwa nini amng'ang'anie malaika? Kwa sababu alijua alivyonavyo, akifika kwa ndugu yake, akikutana hali iliyomfanya akimbie, bado alivyonavyo si chochote. Anataka mabadiliko ili hata vile alivyovipata viweze kumfalia. Kama unataka shule ulio nayo iweze kukufalia, lazima utafute mabadiliko. Kama unataka mume ambao umempata afae, tafuta mabadiliko. Kama unataka watoto ulio nao wafae, tafuta mabadiliko. Biashara italetaje, itafaaje kwenye maisha yako kama hakuna mabadiliko? Haleluya. Na mabadiliko ya kwanza ni mtu binafsi kwanza anayepambana ili mabadiliko yatokee. Sio malaika alipambana na Yakobo kuleta mabadiliko kwa Yakobo, bali ni Yakobo aliyepambana kutafuta mabadiliko kutoka kwa malaika. Lakini tatizo la kanisa la jioni, kanisa la jioni nataka Yesu ndo apambane kila siku kuleta mabadiliko kwao. Wachungaji tupige simu, wachungaji tutengeneze masomo ya kutisha ili mabadiliko yaje. Kanisa utakapoelewa kwamba sisi tunahitaji mabadiliko, tutasimama na tutajiunga pamoja, tutasogea mbele za Bwana na mabadiliko yataweza kutokea. Yakobo akang'ang'ana, kitu anachokipambania ni mabadiliko. Badiliko nini? Kutoka Yakobo kuja Israeli. Haleluya. Akaona nikifika kwa ndugu yangu na matokeo ila Yakobo ya jina Yakobo, Esau ana mchezo. Yakobo anajua alivyokimbia Esau. Wakati alikuwa ameshachukua baraka, anatoka kule shambani kuwinda, anakuta Yakobo ameshapewa kila kitu. Yakobo alijua alivyotimka, nikifika mbele ya kaka kawaida kawaida na bado nipo yule yule, naweza nikafa. Watoto nilionao wanaweza wakafa. Lea na Rahel wanaweza wakafa wote. Akatafuta mabadiliko, na mabadiliko yanaenda kutokea yatalinda kila kitu chako, yatalinda wokovu wako, yatalinda fedha zako, yatalinda mume wako, yatalinda mahusiano yako, na chochote kilichokuwa na karibia kufa hakitakufa tena kwa ajili ya mabadiliko yanaenda kutokea. Kama kuna watu wamejiandaa uzalilike maisha yako yote, na tabiri nikisema hakuna kuzalilika. Kuna watu walikuwa wamejiandaa, watumishi walikuwa wanajiandaa, wanajua siku Yakobo atarudi tutashindana na Yakobo. Lakini Yakobo alifika kwa ndugu yake Esau. Unanielewa? Yakobo alifika kwa ndugu yake Esau, aishapokea mabadiliko. Nguvu ya Esau kushindana na Yakobo haimo tena ndani kwa sababu ya mabadiliko Yakobo aliyo nayo. Sikia, vita ulivyo navyo vinazidi kutokea kwa sababu bado mabadiliko. Mabadiliko yatakapoingia, hivyo vita vitakwisha. Akang'ang'ana, anasema sitokuacha usipo. Kwa lugha ya kawaida, Yakobo si ana baraka jamani? Yakobo si ana ng'ombe? Si tunajua maandiko, Biblia inasema wakati anachunga ng'ombe wa baba yake mkwe, ng'ombe wake wakakubaliana, ng'ombe atakayezaliwa na rangi ni wa kwangu mimi Yakobo. Kila ng'ombe akizaa ana rangi kwa madoa madoa. Bwana Yesu asifiwe. Ko akaongezeka. Baba Mungu akazinduka, hapana, huyu dogo anataka kunichezea. Sasa hivi wale wa rangi ni mwisho. Sasa watakaozaliwa bila madoadoa ndo wa kwako. Jamaa akachukua tena fimbo, kaipaka sijui lami sijui nini, anajua yeye mwenyewe, akaweka kwenye maji. Ng'ombe wakiwa wanakunywa maji, wakiangalia ile rangi ya fimbo kwenye maji, kule ndani tayari watoto wanashika rangi ambayo haina madoadoa, wanaanza kuzaa tena. Ng'ombe wote wanazaliwa bila madoadoa. Utajiri ukaendelea kukua kwa nani? Kwa Yakobo. Sasa Yakobo alipokuwa akiondoka, anaondoka ana vitu, ana utajiri. Maana zamani utajiri ni mifugo. Ukitaka kuwa tajiri tukuite tajiri, uwe na mifugo tu, ngamia, ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, huo ndo utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaondoka ana hivyo vyote.
Kwa macho ya damu na nyama, Yakobo alionekana ni tajiri, lakini katika ulimwengu wa roho Yakobo alionekana bado hana baraka, sababu alijua vita vipo juu yake, sababu alijua kuna hatari juu yake. Nimekuja kutangaza juu ya mtu mmoja leo kusema vile vita vimetungwa juu ya maisha yako, tunaenda kuvizimisha leo, tunaenda kuvifuta leo. Kama kuna vita vimetungwa kwenye uchumi, vimetungwa kwenye tumbo lako, vimetungwa kwenye familia, tutavizimisha kwa jina la Yesu Kristo.